Suala la madiwani ambao walionyesha utovu wa adabu na nidhamu katika baraza lililokuwa wazi, likiongozwa na naibu mstahiki meya. Baraza la pili, baraza lilipojigeuza kama kamati, na kwa sababu wajumbe wale wametiwa hatiani na kamati ya maadili, na baraza lilipotakiwa kutoa maamuzi liliamua kufikia maamuzi hayo kwa kupiga kura. Wajumbe 28 wameshauri mstahiki meya, wajumbe 22 katika wajumbe 28 wamemshauri mstahiki meya awachukulie adhabu inayofaa watumiwa hao ili iwe funzo kwa waheshimiwa madiwani, lakini pia iwe fundisho kwa madiwani tunaobaki, na ili kulifanya baraza letu liwe lenye nidhamu na liweze kuleta tija kwa maslahi mapana ya wananchi. Kwa hiyo wajumbe 22 wameafiki madiwani wale waadhibiwe na wajumbe 6 wamekataa. Kwa sababu hiyo basi, kwa mamlaka niliyokuwa nayo, ninawaadhibu wajumbe wawili, Mheshimiwa Habiba Namaleche na Mheshimiwa Adam Saleh Mwagilo, kuanzia kikao kijacho watazuiliwa kuhudhuria vikao vitatu mfululizo na kupoteza haki zao zinazohusiana na vikao hivyo. Kuna adhabu mbili, ya kupoteza haki zote na kupoteza haki za vikao hivyo tu. Kwa hiyo mimi nimechagua kipengele namba B, hawatohudhuria vikao vitatu kuanzia sasa. Nikisema vikao vitatu ni pamoja na kamati zake zote, yaani vikao vya kamati na vikao vile rasmi vya mihula mitatu. Kwa hiyo hawatohudhuria vikao vya mwezi wa 7, hawatohudhuria vikao vya mwezi wa 10, hawatohudhuria vikao vya mwezi wa 4, mwezi wa kwanza, hawatohudhuria vikao vya mwezi wa kwanza. Tutakutana na wao kwenye baraza la mwezi wa 4, na hawatohudhuria vikao vyote vinavyohusiana na kamati za kuandaa mabaraza hayo matatu. Naomba waheshimiwa madiwani mpokee taarifa hii, na zoezi hili linaanza mara moja. Asanteni sana.